Kukaa.
Huko kwa mtaani kwao wanapokaa ndo alikuwa akikutuma.
Eh.
Wazazi wako wewe wako wapi?
Wanakaa Bomba Mbili.
Wanakaa Bomba Mbili. Wanajua kama unatumwaga ukafanya kazi za kichawi?
Hapana.
Hawajui.
Ndio.
Ulionana wapi na huyo mama?
Huyo nilikuwa nikilala namuota.
Ulikuwa ukilala unamuota, ndo akawa anakuja anakuchukua anakupeleka kwenye hizo kazi.
Ndio. Ndio. Eh.
Mimi naitwa Khatibu, nafanya kazi magereza kikosi maalum, kwa kifupi naita KM, na nimeumwa sana kipindi kirefu, lakini matatizo yalikuwa ni haya haya, na sauti pia ilikuwa siwezi kuongea. Baada ya kufanyiwa dua hapa, hii dua tunayosomewa hii hapa, mimi sauti imetoka na mpaka leo ninaongea. Hata kazini wanashangaa kusikia hivi.
Mkutano huu kwa kila yule ambaye amehudhuria na akafanikiwa kuchukua dawa akaenda kuitumia, iwe ndiyo sababu ya kuwa mwisho wa matatizo yake. Sema inshallah. Huyu kijana leo tutamsaidia kwa ile ile Khaisaran, tunaitia katika maji. Kama wewe unaona vile vile nyumbani kwako bado kuna mang'ang'amu, kuna mambo ambayo huyaelewi, ukishachoma chukua nyingine kidogo, tia katika maji, piga deki nyumba nzima.
Na kumtakia ziada na rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sikuinuka hapa kwa ajili ya kutoa mawaidha. Mwenye nafasi ya kutoa mawaidha leo na kutuanzishia dua itakayoungana moja kwa moja na kukamilisha jambo letu kwa Sheikh Sharif Said John Edward, mwenye nafasi ya mawaidha leo ni amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Nimeinuliwa kwa ajili ya kuitoa taarifa fupi. Kwanza niseme mambo yote ambayo tunayafanya katika viwanja hivi tunayafanya kwa kuzingatia akida sahihi ya Uislamu, maelekezo ya Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maelekezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini pamoja na wanavyuoni mbalimbali wa dini yetu ya Uislamu. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu hajatuacha hivi hivi, kila kitu ametuwekea njia ya kukitatua. Sasa katika mambo ambayo yamekuwa ni kero kwa wanadamu, mambo mawili yamekuwa ni kero kubwa sana. Mashetani yamekuwa ni kero kwa wanadamu, na huwezi kwenda hospitali yoyote wakakutibia mashetani, hauwezi. Lakini mimi ukienda tena ukiangalia uchawi pia umekuwa ni kero vile vile kwa wanadamu, na hauwezi kwenda hospitali yoyote ukatibiwa uchawi. Lakini katika Uislamu, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaweza mtu ukatibiwa uchawi, mtu anaweza akatibiwa mashetani, mtu anaweza akatibiwa hasadi, mtu anaweza akatibiwa nuksi, mtu anaweza akatibiwa malaria, mtu anaweza akatibiwa ugonjwa wa aina mbalimbali kwa mafundisho ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh wetu Sheikh Sharif Said John Edward alituletea hapa dawa za aina mbili. Dawa ya kwanza ina anwani ya sihatul jasadi. Sihatul jasadi ikiwa na maana ni ponyo au tiba ya kiwiliwili. Ndio maana Sheikh akaita sihatul jasadi. Ni dawa ambayo ina mchanganyiko wa dawa za aina mbalimbali, ikiwemo na dawa ambayo Sheikh Sharifu alijifunza taaluma hiyo alipokuwa pia katika ziara yake nchini India, zikachanganywa pamoja na kuandaliwa pamoja na asali ndani yake, ikatengenezwa ili mradi mwanadamu aweze kuitumia dawa hiyo. Hatimaye ikatufikia hapa, na wengi wameanza kuitumia, na wengi wao pia Mwenyezi Mungu anaanza kuwaletea shifa. Lakini pia Sheikh Sharif John Edward akaja tukaitangaza dawa nyingine hapa, Shajaratu al-Aizran, Lipampula, kwa maana lipampula mandoki, kwa maana kikimbiza wachawi. Dawa hii tukasema nendeni mkachome kwenye majumba yenu, lakini pili changanyeni kwenye mafuta nazi mpake. Lakini tatu, kama pia unahisi uko vizuri unaweza ukajifukiza, lakini pia unaweza ukajitia ndani ya nyumba au sehemu ya biashara, lakini pia unaweza ukaweka kwenye maji ukakoga. Dawa hiyo ni dawa nzuri kwanza ya kuzuia uchawi wa aina mbalimbali. Tukasema watu wakachome, wako walioenda kuchoma kwenye majumba yao na wako walioona mambo mbalimbali. Lakini mojawapo tukasema hata kama mtu atakuwa ni mchawi, mchawi huo awe ni mtoto mdogo, mchawi huo awe ni kijana, mchawi huo awe ni mzima, atakapoanza kuja kuichezea nyumba yako atashindwa kufanya chochote, na hatimaye utafanikiwa kumkamata kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukasema utakapomshika huyu mchawi ni mtu sawasawa na mwanadamu yoyote aliyefanya makosa ya kibinadamu. Kimsingi mchawi huyu usimpige wala usimdhuru, lakini hata kama utamtandika, umtandike zile fimbo za adhabu kama vile mtu anavyoweza kumwadhibu mtoto, lakini usimuue, kwa sababu bado tunamhitaji tumlinganie ili tumuondoe katika kisa cha uchawi na kisha arejee katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awe kiumbe mwema. Lakini wajibu wetu sisi si kumuua, si kumdhuru, sio kazi yetu. Kazi ya Muislamu ni kumlingania yoyote yule arudi katika njia sahihi, njia ambayo Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataridhia. Ndugu zetu wako, ndugu zetu fulani hapa, wao katika siku ya jana, kwa taarifa ambayo wametupatia kwamba walichoma ile dawa nyumbani kwao, hatimaye baada ya muda akatokea mtu, wakawa wamefanikiwa kumkamata, lakini huyo kijana waliyemkamata wakaanza wao kidogo kumwadabisha kwa bakora za kawaida, lakini baada ya bakora za kawaida ikawalazimu waanze kumhoji. Katika kumhoji ikabidi aanze kujieleza kwamba ni kweli mimi nimekuja hapa kwa njia za kichawi, lakini lengo la kuja hapa kwa njia za kichawi, mimi nimekuja hapa ili niweze kuingia humu nifanye, lakini kila ninapojaribu nimeshindwa kufanya chochote, na nimekuja hapa kwa sababu nimetumwa kuja kuifanya hii kazi, na hata hapa mnaniona kama nina nguo, lakini nyinyi hamwezi kuniona vizuri, hata hizo nguo zenyewe hapa hazipo, lakini nyinyi hamwezi kujua. Ikabidi wale watu waweze kumkamata mtu yule, na hatimaye baada ya kumkamata wakawasiliana kwa simu na utaratibu na viongozi kadhaa wa Sheikh Khalid John Edward, nini kifanyike? Basi hatimaye wakamhifadhi, wakawa wamekuja naye hapa. Lengo letu ni nini? Lengo letu sisi ni moja, kuwafanya watu wabaya wawe watu wema, ndio lengo letu, na wala lengo letu si kuwaadhibu. Sasa tungeomba kwa muda huu aje hapa tumuone. Nimesikia yuko kwenye gari moja amehifadhiwa. Basi kama yuko hivyo, ningeliomba aletwe hapa, ili baada ya kuletwa hapa, lengo letu ni kuwafanya watu wabaya wawe waache ubaya na wawe watu wema, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe watu wema. Hayo ndiyo makusudio yetu, na hiyo ndiyo nia yetu, na hayo ndiyo malengo yetu. Ingekuwa tuna nia mbaya, basi ingewezekana siku ile ile walipomkamata pengine wangeweza kumshambulia, kwa sababu kijana mwenyewe ni kijana mdogo, lakini watu wamekuwa wakiwaingiza vijana katika shughuli mbaya za kichawi. Sasa kijana, njoo. Unaitwa nani?
Juma.
Nani alikutuma?
Kuna mama kule
Alikutuma ukafanya nini?
peleke dawa
Upeleke wapi?
ndani ya nyumba,
Baada ya kufika
nikawa napigwa bakora.
ukawa unapigwa bakora.
Ndio.
Ilikuwa unapigwa vipi?
Nikachapa mgongoni.
Hizo bakora zikawa zinakuchapa mgongoni.
Ndio.
Aliyekuchapa bakora ulikuwa unamuona?
Hapana.
Ulikuwa huwaoni?
Ndio.
Kwa hiyo kisha hizo bakora, baada ya kuchapwa hizo bakora,
Nikapata usingizi nikalala pale pale.
ukapata usingizi ukalala pale pale.
Ndiyo.
Kwa nini huyo mama alikuwa anakutuma? Mara ngapi amekutuma kwenye kazi hizo?
Mara nyingi.
Amekutuma mara nyingi. Aha. Unapakumbuka sehemu mbalimbali ambazo ulikuwa unaenda kufanya hizo kazi?
Ndiyo.
Unazikumbuka? Huyo mama unamjua anaitwa mama nani?
Hapana.
Anatoka wapi huyo mama?
Kule kule mtaani kwao wanapokaa.
Huko huko mtaani kwao wanapokaa ndio alikuwa akikutuma. Wazazi wako wewe wako wapi?
Wanakaa Bomba Mbili.
Wanakaa Bomba Mbili. Wanajua kama unatumwaga ukafanya kazi za kichawi?
Hapana.
Hawajui.
Ndiyo.
Ulionana wapi na huyo mama?
Huyo nilikuwa nikilala namuota.
Ulikuwa ukilala unamuota, ndo akawa anakuja anakuchukua anakupeleka kwenye hizo kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Jana wazazi wako wanajua uko ulilala wapi?
Hapana.
Hawajui.
Ndiyo.
Sawa sawa. Sasa unatakiwa usaidiwe. Lengo letu, wewe ni kijana mdogo sana, na wazazi wako tunawaonea huruma pia, kwa sababu wewe ni kijana mdogo, lakini watu wamekuingiza katika uchawi. Kwa kutumia uchawi wao wakaweza kukuingiza katika mambo ya kichawi. Kitu kikubwa huyu kijana ni kumsaidia. Huyu kijana ni kama wagonjwa wengine, kwa sababu huyu kijana alikuwa kijana alokamata yuko wapi? Ndio wewe mzee, sogea hapa, hebu na wewe zungumza kidogo tusikie ilikuwaje katika kumkamata kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, sisi tulikuwa tumelala. Huwa tuna kawaida saa 10 mpaka saa 10:30 tunaamka kwa ajili ya ibada. Huyu mtoto wakati wa usiku alitumwa, yeye anasema alitumwa, lakini yeye mwenyewe pia ni mchawi, kwa sababu tulimhoji sana. Alitumwa akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani usiku akashindwa kuingia, akarudi kule, akasema mimi siwezi kuingia kwenye nyumba ile, nyumba ile wanafanya ibada sana, kwa hiyo siwezi kuingia. Wakamwambia rudi. Akarudi tena mara ya pili. Aliporudi alipewa dawa. Nafikiri mnaiona ile gari ya pili pale ya katikati pale. Huyu mtoto alitumwa aweke dawa kichawi kwenye ile gari ili mimi nikiendesha nipate ajali nife. Jambo la pili, alitumwa mke wangu pale anafanya biashara, alitumwa akaweke pale kwenye biashara ili shughuli za biashara zote zikwame, isinunuliwe hata kitu kimoja. Alafu nyumbani pale pawe na mvurugano, wakati huo mimi nikiwa nimeshakufa, anasema ili mke wangu aadhirike. Usiku wa kuamkia jana ndio nilifanya ile shughuli ya Sharajatil Haidar, nilichoma. Huyu mtoto ndo alipokuja pale, kwa kweli alijikuta amepigwa na watu. Sisi tulikuwa tumelala, mimi nasema kwamba huyu mtoto mimi sijampiga hata bakora moja. Alipigwa na watu na ana makovu sana mwilini ambao hawaoni yeye. Lakini mwisho mke wangu alipotoka nje, mimi nilikuwa najisikia nimechoka sana, kichwa kinaniuma sana, miguu haifanyi kazi. Nikamwambia mke wangu, wewe leo swali asubuhi mimi nitatubu hiyo swala ya kisubuhi. Yaani nilikuwa siwezi kuinuka. Alipotoka nje nikasikia mke wangu anapiga kelele. Nikamwambia nini? Akasema njoo. Nikamwambia kuna nini? Kumbe ndo alimkuta huyu mtoto wakati alipokuja anataka kuingia ndani. Anasema mwenyewe na mbinu yake, akisema maneno yake mlango unafunguka, alafu anaingia ndani. Lakini alishindwa, alipofika pale mlangoni aligonga, akaishiwa nguvu, akadondoka chini.
Ndio sisi tukamkuta pale. Kwa hiyo tukamchukua maelezo, akaeleza kwamba yeye ametoka Bomba Mbili. Bomba Mbili mimi sikujui, lakini nasikia kwamba ni huku. Kwa hiyo katika kumweleza akaeleza mambo mengi sana. Akasema mpaka mtaani kwao kule kuna mama mmoja alimfuata akamwambia kwamba wewe tukupeleke kanisani, kanisani ukaombewe ili matatizo yako yaishe. Lakini akasema hapana, mimi ni Muislamu, siwezi kwenda kanisani. Leo amekiri kwamba mimi nipelekeni kwa Sheikh Sharifu, lakini usiku wa leo watakuja watu wawili, mwanamume na mwanamke, watakuja kuja kukamilisha kazi, yani nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikamwambia haya wewe basi. Akaelezea akasema hapa amevaa nguo, mnaona hii suruali yake ina rangi ngapi? Ina tatu, nyeusi, nyekundu na nyeupe. Anasema hii ni sare wamenunuliwa kwa ajili ya shughuli hizo za uchawi. Na anasema hapa mnamuona kwamba ana nguo lakini hana nguo. Ila mimi siamini kwa sababu sijaona kitu kama, naona kama ana nguo, lakini anasema hana nguo hapa. Na amechoka sana na usingizi sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, hizi dawa zinazotangazwa hapa msizipuuzie, matokeo yake ndio mnaona haya. Assalamu alaikum.
Naam, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Khatibu, nafanya kazi magereza kikosi maalum, kwa kifupi naita KM. Na nimeumwa sana kipindi kirefu, lakini matatizo yalikuwa ni haya haya, na sauti pia ilikuwa siwezi kuongea. Baada ya kufanyiwa dua hapa, hii dua hii tunaosomewa hii hapa, mimi sauti imetoka na mpaka leo ninaongea. Hata kazini wanashangaa kusikia hivi.
Naam, asante inshallah. Bwana Khatibu yeye ni askari magereza katika kikosi maalum, kikosi cha kuzuia vurugu magerezani, kama ambavyo umesikia na hayo matokeo. Sasa huyu kijana inshallah atakwenda pale, atakaa chini, Sheikh Sharifu akiambatana na amiri wa Umoja wa Hadhara wa Kiislamu wataongoza nini cha kufanya kwa ajili ya kujua huyu kijana apate usalama, lakini pia achane na kazi ya kichawi. Lakini pili, kujua namna ya kumsaidia zaidi ndugu yetu Bwana Khatibu, ili ahadi ya wachawi hao wanaotaka kuja leo ili wakaribishwe waje vizuri, na wasije wawili, waongezeke tu waje wa kutosha, ili amani ipatikane kule nyumbani. Kwa hiyo hizo ni shajara. Kuna watu wanamjua huyu mtoto, wanamfahamu mtoto, mkono juu. Anakaa wapi? Bomba Mbili. Wazazi wake mnawajua? Mnamjua eh? Haya basi, huyu ni mtoto pia anayefahamika. Basi wazazi wa mtoto kama na wao hawafanyi hiyo shughuli, basi wameshajua mtoto wao jana amekamatwa saa 10 za usiku. Kwa hiyo watutafute wazazi wa mtoto ili tuwasiliane nao, tujue namna ya kumsaidia mtoto wao aache uchawi. Kwa hizo dawa za shajara kama nilivyowaambia, hazikutengenezwa kiubabaishaji, zimetengenezwa haswa kwa uhakika, na wengi wataendelea kuona matokeo.